Tama la Spoti na Lulu FM, mabao na ushindi.
Turning inside, is he going to let Flyson? He scored! Good
Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Spoti. Ni kiungo wakati Elvis Baya. Nick Mwendwa alihifadhi kiti chake cha urais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF, ambapo atahudumu kwa miaka mingine minne. Mwendwa alichaguliwa wakati wa mkutano maalum ulioandaliwa katika hoteli moja jijini Nairobi siku ya Jumamosi Oktoba 17. Rais huyo alishinda uchaguzi huo kwa kura 77 huku hasimu wake ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa zamani wa klabu ya Gor Mahia Ludwig Aduda akipata kura 5 pekee. Waniaji wengine kama vile Boniface Osano na Dan Mule hawakupata kura yoyote. Katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa wanawake kwenye shirikisho hilo, Margaret Omondi ndiye aliibuka mshindi na kufuatwa kwa ukaribu na mshindani wake Violet Kerubo Momanyi. Salibolo ambaye aliwahi kuhudumu kama mweka hazina wa klabu ya Gor Mahia hakupata kura yoyote. Cheo cha mwenyekiti wa Baraza Kuu la Kitaifa Nairobi NEC kilitwaliwa na Michael Ouma Majua ambaye alimshinda Tom Onyango Alila baada ya kupata kura 59. Kabla ya uchaguzi huo, jopo la mizozo ya spoti SDT lilifuta hafla hiyo mara mbili, lakini licha ya Sam Nyamweya kupinga vikali uhalali wa shughuli hiyo, mkuu wa jopo hilo John Ohaga alitupa nje malalamishi yake. Msajili wa michezo Rose Wasike ambaye awali alikuwa anapinga uchaguzi huo alikuwepo kushuhudia zoezi hilo likiendelea. Na nikitamatisha ni kwamba mechi kati ya klabu ya Tottenham na West Ham United iliyochezwa usiku wa kuamkia leo imeshuhudia vijana wa Jose Mourinho wakilazimishwa sare ya magoli 3-3 katika mechi ya kusisimua ya ligi kuu ya Uingereza EPL. Spurs waliingia katika mechi hiyo wakiwa fiti kufuatia ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Manchester United katika mechi yao ya awali ya EPL ugani Old Trafford. Katika mechi hiyo Son Heung-min na Harry Kane kwa mara nyingine waliendeleza ushirikiano wao, huku Kane akifunga magoli mawili katika kipindi cha kwanza dhidi ya mahasimu wao wa London. Heung-min aliwaweka Spurs kifua mbele dakika za kwanza za mchezo huo, akimalizia vyema krosi safi kutoka kwa Harry Kane. Kane naye aliongeza goli la pili dakika 8 baadaye, huku Muingereza huyo akiwasiliana vyema na Heung-min ambaye alimsaidia kwenye bao hilo. Muingereza huyo aligeuza matokeo hayo kuwa magoli 3-0 kunako dakika 16, naye Sergio Reguilon na Hojbjerg wakishirikiana vyema kwenye safu ya ulinzi. Awamu ya pili ilishuhudia West Ham United wakitoa makucha yao, huku wageni hao wakifunga mabao matatu ikiwemo bao la kujifunga na kusajili sare hiyo. Fabian Balbuena ndiye alikuwa wa kwanza kuwafungia bao mabarubaru wa David Moyes dakika 82 kabla Davinson Sanchez kuelekeza mpira kwenye ngome yake. Mchezaji wa akiba Manuel Lanzini alifunga bao dakika za lala salama na kuhakikisha timu zote zinagawa nusu mkate. Matokeo hayo yaliyoshuhudia Lily Whites wakisonga nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu kutoka kwa mechi 5 na sasa wako kwenye nafasi ya 6 kwa pointi 9. Aidha, kwenye mechi nyingine ambazo zimechezwa usiku wa kuamkia leo ni kwamba Sheffield United wakiwa katika dimba la nyumbani walazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Fulham, nao Crystal Palace wakishindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani kwa kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Brighton. Leicester wenyewe wakiwa katika dimba la nyumbani walishuhudia kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Aston Villa. Na kufikia hapo na kuja jamvi la tama la spoti hadi hapo then kwenye tama jingine la spoti zidi kunita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la Spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.